Kumbe haki inayozungumziwa pale ni uwezo wa kusimama mbele za mzee wa siku bila hata wazo la dhambi.
So the righteousness here is the ability of standing before the Ancient of Days without any thought of sin.
Sasa kuna aina mbili za hiyo haki.
Now there are two types of that righteousness.
Get me, get me, get me, get me.
Nielewe vizuri.
Kuna aina mbili za huo uwezo.
There are two types of that ability.
Moja inaitwa haki ya binadamu.
One is called righteousness of man.
Haki ya binadamu maana yake nini?
What does it mean?
Yaani maana yake matendo yangu.
It means my deeds.
Kwamba Mungu nasimama mbele zako.
That God I stand.
Mimi sijawahi kupigana.
I've never fought.
Mimi sijawahi kutukana.
I've never insulted.
Mimi sijawahi kuiba.
I've never stolen.
Mimi ni mpole.
I am calm.
Mimi ni mnyenyekevu.
I am humble.
Hiyo haki yako, matendo yako, Biblia inaita uchafu.
That's your righteousness, your actions. The Bible calls it dirt.
So nikuleta kwenye pointi hii.
I want to tell you this.
Hakuna siku utamshawishi Mungu kwa matendo yako uwe mtakatifu.
There's no way you can influence God by your acts to be holy.
So Mungu anasema hivi, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, ambayo nimeshakupa maana, tutaangalia maana yake baadaye, na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
God says,
So haki yako ni matendo yako.
your righteousness is your act.
Kwamba Mungu nibariki, mimi toka nizaliwe sijawahi kutukana, sijawahi.
That God bless me. Since I was born again, I've never insulted.
Yesu, mimi toka nizaliwe sijawahi kwenda clubs.
Since I was born, I never went to clubs.
Sijawahi hata kwenda dukani kununua mafuta ya taa kwa kutumia chupa ya bia, sijawahi kugusa namna hii.
I've never touched any bottle of beer.
Utafeli kwa namna hiyo.
You will fail in that way.
Hiyo ndio inaitwa haki ya binadamu.
That's righteousness of man.
Now follow me.
Nifuate.
Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
He says when they were ignorant, not knowing,
Mungu akasema binadamu hatokaa nipendeze.
God says men will never please me.
Kwa sababu matendo yako ambayo ni matakatifu anaita takataka.
Because your holy acts to him is dirt.
Akasema nataka nipeleke haki yangu.
He says, I want to take my righteousness.
Nataka niwapelekee haki yangu.
I want to take to them my righteousness.
Nataka nijue hiyo haki yake ni ipi.
I want to know what is that righteousness.
Now let Bible interpret Bible.
Biblia ijitafsiri.
Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 21.
2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 21.
2 Corinthians 5:21.
Tunataka tujue haki ya Mungu ni ipi.
We want to know the righteousness of God.
Lakini kila mmoja wetu ameshaelewa haki ya binadamu ni ipi. Yale matendo yetu ambayo tunafikiri matakatifu.
Each one of us have understood our holy acts.
Tumeelewa, eh? Hiyo ndio haki ya kwanza ya binadamu. Tuangalie haki ya Mungu ni ipi. 1 2 3 go. Yaani Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Aha. Aha. Lakini bado kuna mtu anaweza asinielewe. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30.
Maybe someone will not understand.
That's not my focus though.
First
Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 30.
Corinthians 1:30.
1 2 3 go. Kwa Mungu, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya upendo wake tumefanikiwa kuwa ndani ya Kristo, si ndio? Ambaye huyo Yesu. So Yesu amefanyika kwetu nini? Amefanyika nini tena? Aha. So haki ya Mungu ni Yesu.